Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Bila shaka umewadia sasa wa kuingia katika ukumbi wetu tuweze kudadisi baadhi ya masuala yaliyojiri hapa nchini, hususan mengi ambayo tuliweza kuyashuhudia wiki iliyopita, na nafurahi kwamba hapa studioni ninao wageni wangu ambao walinipa ahadi hapo jana kwamba watafika kuweza kutusaidia katika gurudumu letu la leo kuweza kuelewa na kuzungumzia mustakabali wa taifa. Bila shaka tuanzie siku ya Ijumaa ambapo taifa liligubikwa na giza totoro, umeme ukapotea kwa zaidi ya saa 20. Ni yapi yaliyojiri? Hebu tuanze na taarifa yake Chemutai Goin.
These were the scenes last night in most parts of the country as Kenya faced one of the longest black.
Naam, tuwie radhi manake taarifa hiyo ni lugha ya Kimombo. Mwelekezi wangu ananirekebishia hali kutuanzishia taarifa yetu kwa lugha ya Kiswahili, lakini wageni wangu hapa studioni ni Dr. Harun Hassan Issack, karibu sana kwa kuwa mgeni wetu.
Asante sana Nimrod.
Najua ni mwanasiasa vile vile na pia mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana.
Asante sana Nimrod.
Brian Mutie naye ni wakili na vile vile mdadisi, mchanganuzi wa masuala mengi tu kuhusiana na uongozi na mustakabali wa taifa. Karibu sana Brian.
Asante.
Na vile vile Bwana Martin Chomba, mwenyekiti wa POAC, chama ambacho kimewaleta pamoja wamiliki wa kibinafsi wa vituo vya mafuta, na vile vile amekuwa mdadisi wetu wa masuala ya uongozi na kiuchumi na kadhalika. Nafikiri kwa bahati mbaya tutacheza taarifa ile panapo wakati wake, lakini tuanzie siku ya Ijumaa na mpaka kufikia sasa, sehemu ambazo mmeweza kuzisikia kutoka kwa serikali na ambazo hamjazisikia. Kwanza tueleze hali hii Dr. Hassan, kwa taifa zima kuweza kupoteza umeme kwa zaidi ya saa 15 pengine hata 20, ni jambo ambalo linastahili kufanyika katika karne ya sasa ama la?
Nimrod, asante sana. Ya kwanza, umeme ni cheti ambaye kila mtu anahitaji, ni kitu ambaye watu wote wanatakiwa watumie, na ni ukiangalia vizuri ni kitu ambaye inatakiwa pia kwa usalama wa nchi. Ukosefu wa umeme inaleta shida nyingi, na haingekuwa wakati saa hizi tukose umeme kighafla tu bila mpango, naye tusiwe na backup yoyote ambaye saa ile kama kitu kama hiyo inatendeka, lazima tungekuwa na mipango ambaye ya backup ambaye ingesaidia installations zile muhimu. Kwa mfano, sitima ilipotea kwa hospitali. Unajua kuna watu wengi wako kwa ICU, maisha yao iko hatarini. Unasikia, tumesikia pia airports, viwanja za ndege zote zilikuwa zimezimia.
Vya ndege.
Inamaanisha kwamba hakukuwa na chochote inatendeka. Imagine ile tower ambayo ina control mandege ikose kupata sitima, alafu mandege zianze kupata ajali huko juu, ni disaster yani. Kwa hivyo kitu ambayo imetendeka kwa ukosefu wa hiyo stima kuingia kwa blackout the whole country, inamaanisha kwamba Kenya haiko tayari kwa karne hii ambaye kitu kama hiyo haingetendeka. Tungekuwa na options mingi. Kwa mfano, waziri wa energy ama umeme amesema shida ilikuwa tulikuwa na fallout ya Turkana huko, lakini saa ile alikimbilia upande ya Uganda pia akasema sitima pia huko haikuweza ku pick up. Inamaanisha kwamba waziri angejitokeza aseme kwamba Wakenya poleni, hii ndio imetendeka, saa hizi tumeanza kufanya hii na kwa muda sio mbali tutapata umeme wetu irudishwe. Lakini vile alikuwa anakuja akaanza kuongea juu ya kutuambia tu kwamba what has happened, hiyo inatakiwa mtu technical aseme what is going on, lakini kwa waziri anatakiwa ingekuwa mzuri so that confidence ya Wakenya wote ipatikanwe. Ingekuwa mzuri yeye aseme Wakenya tunaomba radhi. Ya pili, tunaona watu wetu wako kwa kiwanja wakiangalia ile inaitwa nini, challenges ambayo ilikuwa imepatikana ama ile vile sasa machine zetu zimekataa kufanya kazi, wanaanza kushughulikia, na tunajua kwamba wakati fulani Mutaipata stima yenu. Na tungeipendelea wakiendelea utaratibu atuambie kwamba tumefikisha hapa.
Utaratibu.
Lakini aliongea tu na akatoroka.
Daktari Isaac, nitakuja kwako maanake kuna wengi wamehoji jinsi serikali imewafahamisha wananchi kuhusiana na swala hili. Ina maana kwamba aidha hakukuwa na ujumbe unaostahili kufaa kutolewa kwa wananchi kwa wakati na jinsi hata mawasiliano yalivyokuwa kutoka kwa serikali. Kuna wengi wamehoji, na hilo ni swala ambalo nataka tuzungumzie hasa katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Bwana Mutie, hisia zako kwanza baada ya tukio hilo kutokea na muda ambao ulichukua kuweza kusawazisha hali.
Naam. Naam. Asante sana Nimrod. Cha kufurahisha ni kwamba wakati kama huu nchi yetu kama Kenya imejipata kwenye hali ambayo kidogo hatujazoea. Maanake ukilinganisha siku za hivi sasa na hapo awali, jambo kama hili ama tukio kama hili lingefanyika na wananchi wanaendelea bila manunguniko, bila kutoa hisia zao, na wanasema ni kawaida. Lakini si miaka 10 iliyopita ama 15 iliyopita hivi, utapata kwamba Wakenya wamezoea kuwa maisha yao yamekuwa mazuri sababu ya hali ya stima kuwa ama kawi kuwa sawa, na tumewekeza kama taifa pakubwa sana kiasi ya kwamba jambo kama hili likishatokea ndio sasa unaona hisia zimekuwa kali na malumbano pia.
Ina maana kwamba siku zilizotangulia pia kumekuwa na stima kupotea na kadhalika, lakini aidha juhudi za kurekebisha hali au pia utulivu wa wananchi ulikuwepo, lakini sasa hivi utulivu hauko
Lakini pia naam. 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 Ulikuwepo. Haupo sababu inaonekana kidogo ni kama serikali haikuchukua hatua nzuri madhubuti kuhakikisha kwamba imewaelezea wananchi vile mambo yalivyotokea. Maanake hapo awali tulikuwa tunasikia nyani wamekalia nyaya za stima hapa na pale na wananchi wanakuwa na subira. Lakini kwa sasa ni kama kidogo kumekuwa na malumbano kutoka upande huu, waziri huyu anasema hivi, makamu wake anasema hivi, na kidogo utapata kwamba Wakenya pale ni kama kidogo wamechanganyikiwa, nani anasema ukweli na ukweli uko wapi? Maanake ukisikia wale wako kule technical team wako upande wa Turkana wanasema ni kwamba lawama si kwetu, lakini waziri ukimsikiza ni kama anasema kidogo kule ndio kulikuwa na hitilafu. Kwa hivyo Kenya wanajipata kwenye njia pana, ni wapi ukweli upo, na hicho kinaashiria kwamba Wakenya wamenawiri katika ile nafasi ya kidemokrasia kiasi kwamba wanajua ukweli wao na wanajua haki zao na wanataka ukweli, wanataka kupewa ukweli.
za kutaka kupewa
Lakini pia swala la kukosekana kwa kawi kidogo hapa Kenya si ama katika bara la Afrika si jambo la Kenya peke yake. Nchi ambayo uchumi wake unaonekana kuwa mkubwa kama Afrika Kusini kidogo pia ili jambo la kawi linaochachawiza pakubwa kiasi kwamba limekuwa ni kama wimbo kila siku. Hapa Kenya tunajaribu sana. Nchi zinazojaribu hapa bara la Afrika ni kama nchi kama Tunisia na pia Misri ambazo kidogo zimepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba hali ya kawi kwao iko shwari. Lakini hapa Kenya pia tunajaribu, maanake ukiangalia ukilinganisha na vile ile inaitwa national coverage ya stima vile hipo, utapata kwamba wananchi kidogo wamepata 80% wale ambao nyumba zao sasa tunavyozungumza hivi zimeweza kukua connected na stima ama kwa national grid. Kwa hivyo kidogo mimi ni wakosoe wanaotoa hisia kalikali sana kiasi kwamba ni kama ili jambo limefanyika ni kama mwisho wa dunia. Hili ni jambo la kawaida, na ukisikiza kama ni jambo la kawaida vile serikali imechukua zile hatua. Ukianzia na Murkomen ambaye ni waziri wa miundo misingi barabara, alipochukua hatua ya kwanza kumfuta kazi ama kumpiga kalamu yule kiongozi wa msimamizi wa masuala ya viwanja za ndege, utapata kwamba hilo ni hatua ambayo kidogo kwetu hatukuwa tumezoea kama taifa, kwamba ukikosa ama ukijipata kwenye njia pana kama hiyo, hali ya kuwajibika ilikuwa ngumu.
msimamizi wa viwanja vya ndege
Lakini sasa ukiona serikali inachukua hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba yule aliyekuwa na backstopping kwake anaenda nyumbani hiyo siku.
aliyehusika. Naam.
Kwa hivyo kwangu nasema tumepiga hatua kama taifa. Tumepiga.
Bila shaka tutazungumzia hatua hii iliyoweza kuchukuliwa, manake ni mmoja wa wale tulikuwa katika viwanja vya ndege kwa sababu za kibinafsi, lakini hali ilivyokuwa kwa kweli kwa mgeni yoyote ilikuwa ni hali ya kudhalilisha, hali ambayo haifurahishi, hali ya kutia aibu taifa zima, kwa sababu baadhi ya safari za ndege ziliweza kucheleweshwa kwa muda mrefu.
Kufurahisha.
Hem, tusikize sasa taarifa yake Chemutai Goin kuhusiana tu na jinsi hali ilivyokuwa kuanzia siku ya Ijumaa hadi Jumamosi.
Mwendo wa saa 3:45, taswira ilikuwa kama hii, maeneo kadhaa ya taifa yakisalia bila umeme baada ya kile shirika la usambazaji umeme Kenya Power lilitaja kuwa hitilafu katika kituo kimoja eneo la Turkana ambacho kinasambaza kiwango kikubwa cha umeme.
Yesterday at about 9:45 in the evening, We lost one generator, Lake Turkana wind generation, which you know is 310 megawatts. It was a sudden loss, a certain drop, and that caused an overload in the system. The system felt an overload, and we had a switch off, cascade switch off, which happened pretty fast.
Na taswira ikisalia vivi hivi kwa zaidi ya saa 12, huku kufikia sasa baadhi ya maeneo bado yamekumbwa na giza totoro.
One of the power generators that we shall be brought on board as soon as possible, as soon as the grid is stable, is Ethiopia. Ethiopia gives us between 100 and 200 megawatts. So as we ramp up generation from geothermal, we also going to add into the grid Ethiopia, which now is going to ensure that we don't load shed when we are going into the evening.
Waziri wa Kawi hii leo akisema kuwa wahandisi walikuwa wamekita kambi katika eneo hilo la Turkana kutegua kitendawili cha ni nini haswa kilisababisha taifa nzima kusalia kwenye giza.
One thing that we all need to appreciate that when a system is down, we need to carefully bring it down. When a system shuts down, it is for the good of the entire investment that it would rather shut down so that we identify where the problem is, as opposed to pushing the system and losing the whole system.
Kati ya maeneo yaliyoathirika ni pamoja na uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambapo kuna baadhi ya wasafiri waliosalia gizani, huku wahudumu pia wakishindwa kutumia baadhi ya mitambo na vipakatilishi kutokana na ukosefu wa umeme.
Nothing affected the runway or the control tower. So nobody was in danger of any, our passengers or our airlines were not in danger at all. The only danger they all faced was the problem of darkness inside the airport, of course, which is extremely embarrassing because there will be no meeting between us and the passengers who traveled yesterday night. They will permanently have this impression in their heads that Kenya is a pariah state with the darkness at their main airport.
Waziri Murkomen alifika katika uwanja huo kubaini yaliyokuwa yakiendelea na hasa jenereta iliyokosa kufanya kazi ipaswavyo.
The acting MD, we have had a conversation. We want the person who will come in to commit to work day and night to make sure that the generators are functioning. But in the meantime, we will make sure that we direct the current existing backup generators to function well. I've also told the new MD that he must station technical staff.
Katika eneo lililoathirika mno katika uwanja huo wa ndege, hali ilikuwa shwari hii leo, wasafiri wakiwa kwenye foleni tayari kupaa. Hata hivyo, hatua ya Murkomen kushinikiza mabadiliko katika shirika la KAA imeacha wengi mdomo wazi, waziri huyo akikiri kuwa KAA imekumbwa na changamoto kadhaa zingine za kisiasa na uongozi, na kuwa baadhi ya wafanyikazi walikuwa wamekosa motisha, na hivyo basi baada ya mazungumzo, mkurugenzi mkuu Alex Gitari amekubali kuondoka afisini, Henry Ogoya akichukua nafasi hiyo kama kaimu. Fred Odao pia alipigwa kalamu, naye Samuel Mochache akichukua nafasi hiyo. Mabadiliko zaidi yakifanyiwa mameneja wa viwanja vya ndege, ambapo Abel Gogo alihamishwa kutoka JKIA hadi Mombasa, Selina Gor akichukua nafasi hiyo, huku pengo aliloacha Gor kule Kisumu ikijazwa na Peter Wafula.
Hai, nafikiri vyema ni kuingize Bwana Martin Chomba kuweza kuzungumzia hali hiyo. Manake mbali na hatua zilizochukuliwa, baadhi ya wale walioathirika zaidi ni wafanyi biashara katika maeneo mengi. Tutakuwa tuna taarifa ambayo inaangazia athari zao, lakini tueleze kutoka kwa msimamo ambao ni wafanyi biashara, hali hii imetuweka katika nafasi gani ulimwenguni wakati ambapo umeme unaweza kupotea ghafla na pasiwe na njia ya kuweza kufahamu ukweli au halisi wa mambo?
Asante sana Nimrod kwa kukua kwa studio na kujadili hili jambo lenye ni la umuhimu wa kimataifa. Nasema umuhimu wa kimataifa kwa sababu kwenye msimamo wa wanabiashara ni kwamba biashara zinafanywa na watu wenye wako nchini na wengine wako nje ya nchi, na utakuta wengine wako na makampuni zenye ziko Kenya na zimekuwa listed kwa stock exchanges, na tunajua kwamba Kawi ni mojawapo ya kigezo chenye kinavutia watu na wanabiashara kutoka nchi za nje kuja kufanya biashara nchini. Na kwa hivyo ni wizara yenye inahusika na uendelezaji na uzalishaji wa kawi inafaa kuwajibika sana kwa sababu inachangia katika kukuza uchumi. Nikishasema hiyo ningetaka kusema na ningetaka kurejelea ile Bwana Mutia amesema hapa kwamba kitu ya kwanza yenye inafanya hili jambo lenye litukia, kwa sababu jambo la kupotea kwa umeme huwa ni jambo la kawaida, lakini kupotea kwa masaa 12 kwenda mbele inakuwa tena kidogo ni imekuwa si jambo tumezoea sana hapo mbeleni. Pamoja na hayo ni kwamba Wakenya wamekuwa na ile tunaita awareness ama kujua haki zao, kujua ile kitu vile zile vitu zinafaa kufanyika, vile vitu zinafaa kufanyika na kwa muda gani na kwa nini. Kitu ya kwanza ningetaka kusema kwamba, na nimeshasema kwa studio siku ingine, ni kwamba katika serikali tunahitaji ile kituo cha kuwasilisha mawasiliano ya serikali inapofanyika, ili kwamba tusikue kuna mtu anaongea mambo pale, mwingine anaongea pale, mwingine anaongea pale, inakuwa haiwiani na watu hawaelewi kwamba ni nini inafanyika. Ningetaka kuuliza serikali kwamba tukue na hiyo kitengo, ni cha maana sana kwamba kina anticipate kukifanyika kitu kabla ya watu kufikiria kunafanyika nini, kunafanyika nini. Kuna mtu ukikumbuka kwamba wakati kulikuwa na corona tulikuwa na zile periodic awareness, ile waziri anatuambia kila saa tumefika mahali fulani, kunaendelea hivyo. Inaendelea kupunguza zile hisia za watu kutafuta kujua kwani kuna nini, kuna nini, kuna nini. Alafu niseme kitu kingine ya maana kwamba kutoka mahali ya wafanyabiashara ni kwamba kawi ikipotea tunapoteza biashara, na ukijumlisha ile biashara yenye mapato ya biashara yenye tungepata kwa nchi kwa masaa 14 ama kwa masaa 12, unakuja kuona kwamba ni pesa mingi sana zimepotea kwa taifa,
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swali, ukitoa makisio ya biashara zilizoathirika moja kwa moja kutokana na ukosefu wa umeme na gharama yake kwa taifa, kwa mfano ikiwa kwa kukosa kufanya mauzo ama kitu kama hicho, serikali pia inakosa ushuru. Tupe makisio yako ya fedha ambazo pengine zimeweza kupotezwa katika muda huo tu kuanzia Ijumaa mpaka Jumamosi ambapo hali pengine ilianza kuwa shwari.
mwingi sana. Makisio yangu ya kupoteza maybe niangalie kutoka pande ya mafuta. Na tukiongea mambo ya mafuta ni kwamba kwa siku tunauza mafuta mamilioni ya lita, na serikali kwa kila lita moja ina ushuru wa takriban shilingi 60 kwa lita. Na kama tuseme tunauza karibu lita milioni 100 kwa siku, ukimultiply hiyo na 60 shillings per lita, unapata ile pesa yenye serikali imepoteza ni karibu bilioni, ni karibu bilioni za pesa. Kwa hivyo kupoteza kwa stima hakuna madhara tu kwa mwananchi mwenye anafanya biashara, ilhali pia inafanya tena serikali kupelekea kupoteza mamilioni ya pesa katika ushuru. Ningetaka kuuliza, na this is my desire, ama hii ndo naonaga kama inafaa kukua kitu ya maana sana katika venye serikali inaangalia hii maneno. Kuna kitu inaitwa awareness. Wewe kama ni Nimrod Taabu uko kwa studio, kuna vitu una anticipate. Kama venye tunaona uwanja wa ndege ulipoteza stima, kwangu inamaanisha kwamba kuna mtu alifaa kuwajibika kujua kwamba stima inaweza potea, na kama stima inaweza potea, ni nini imefanywa, what is the contingency
Na mara nyingine utakuta katika mataifa yaliyoendelea kunafanywa saa nyingine zinazoitwa kwa kimombo drill, zoezi la kuhakikisha kwamba hatua kama hii ikitokea, kwa mfano kwa bahati mbaya kutokee mtetemeko wa ardhi ambao utaathiri nguvu za umeme ama kitu kama hicho, majaribio kama hayo, mazoezi kama hayo katika kila uwanja wa ndege kwa mfano, au hata saa nyingine hospitali, inampa mtu msimamizi nafasi ya kujua tatizo litakuwa wapi.
drill.
Tunakosa katika masuala kama haya.
Mahali nafanyia kazi huko Kenya Pipeline huko kwa mafuta, wananchi huwa saa ingine wanakasirika sana kwa sababu kuna drill mingi sana, kwa sababu tunasema that's a security zone. Kunaweza tokea moto, kunaweza magenerator zinaweza faili, na unapata watu wa Kenya Pipeline every so often wanafanya drill, na drill inakuwa ni kama kitu real At the end of the day, saa ingine tunaona wananchi tumepotezewa wakati, lakini hiyo kitu inasaidia sana kwa sababu every time unapata KPC hapa industry area, we know, hata mimi nikiwa kama chairman wa wafanyikazi najua they are on top of their game. Kwa nini? Kwa sababu hizi drills zinafanyika kila saa. Namaanisha kwamba kuna uwajibikaji wa wasimamizi na wakurugenzi wa makampuni na sekta mbalimbali za serikali kujua kwamba stima itapotea.
Ama taasisi za serikali.
Hii sio mara ya mwisho, hata tukiendelea stima zitapotea, lakini uwajibikaji ni kujua kwamba utakuwa umejitayarisha namna gani iwapo stima zitakuja kupotea. Ndio usikuje kukua na hizi kila mtu is all over the place na kuna mtu anajua kumefanyika nini.
Bila shaka uwajibikaji tumeuona baada ya Waziri Murkomen kuchukua hatua KEA, na tutazungumzia majenereta.
Na tunampa heko.
Kwa nini majenereta yanadaiwa kununuliwa lakini hayajatumika ama kitu kama hicho. Lakini pia tufikirie uwajibikaji katika Wizara ya Kawi na jinsi mpaka kufikia sasa, maanake ukisikiza semi zao ni kwamba bado tunaendelea na uchunguzi. Kwani uchunguzi utakamilika lini, na baada ya kukamilika ni yapi yatakayofuata? Je, hatua zitachukuliwa kama zilivyochukuliwa katika viwanja vya ndege ama la? Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wageni wangu. Niko naye Dr. Harun Isaac Hassan, niko naye Brian Mutie, niko naye Martin Chomba, na hivi sasa pia studioni tunaye Bwana Davis Tayo. Nitakuwa ni mwenye kumpa nafasi pia naye aweze kuchangia mada yetu na mustakabali, na vile vile mwananchi unaweza kutuma maombi yako na swali kuhusiana na athari zilizokupata wewe wakati umeme ulipopotea katika taifa hili. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunasikiza taarifa kutoka kwa wafanyi biashara walioathirika baada ya umeme kupotea katika taifa hili.